Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 wa ligi kuu ya NBC ambao wachezaji hawa wanaongoza kwa kulipwa mishahara ama wanaongoza kwa kupokea mishahara mikubwa kuliko wachezaji wote wale wanaoshiriki ligi kuu hapa Tanzania bara. Ifahamike tunashuhudia vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande mwingine vimeweza kusajili wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri, ambapo kila klabu inaamini wachezaji ambao wameweza kusajiliwa basi moja kwa moja watakwenda kufiti katika yale maeneo ambayo klabu walikuwa wanauhitaji. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ili kuweza kumpata mchezaji basi inahitaji kumtengenezea maslahi binafsi mazuri, kwa maana kwamba kumlipa mchezaji vizuri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara vinawalipa vizuri wachezaji wake, ndiyo maana vimeweza kunasa saini za wachezaji wazuri. Sasa kabla ya kuendelea mbali kwenda kuwafahamu wachezaji 10 wa ligi kuu ya NBC ambao wanaongoza kwa kupokea mkwanja mrefu katika ligi kuu ya NBC, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka chini eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki wa klabu gani, na je, kwa upande wako ndani ya klabu yako ni wachezaji gani watatu unaowapenda? Hebu shuka katika eneo la kucomment hapo katuambie kwa upande wako ni wachezaji wangapi unawapenda, kisha like video hii kama unaikubali klabu yako. Sasa tukienda kuanzia orodha ya wachezaji 10 wanaopokea mshahara mirefu ndani ya ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kupokea mshahara mzuri ama kwa kupokea mshahara mkubwa ni golikipa namba 1 wa kikosi chekundu wa Msimbazi na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Aishi Manula. Aishi Manula ni Tanzania wani, ni golikipa ambaye ameweza kudhihirisha uwezo wake ni mara baada ya kupewa nafasi ya kuweza kucheza na kuweza kuonyesha kiwango sahihi. Golikipa huyu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa mwezi anapokea milioni 12, na fedha hizi zinafanya kuwa mchezaji wa 10 anayelipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 9 kwa kupokea mkwanja mrefu ni mchezaji Max Nzengeli Mpia. Max Nzengeli Mpia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga zote anapokuwa uwanjani, yani namba 7, nambari 11, lakini ni mzuri zaidi akitokea katika eneo la namba 10 ambapo tunamshuhudia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Max Nzengeli Mpia anacheza katika eneo la namba 10. Mchezaji huyu ni raia wa DR Congo, na tunaona kwa upande mwingine kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha za ndani kabisa ni kwamba mabosi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kumboreshea mshahara wake kutoka katika milioni 6 ambayo alikuwa akilipwa hapo awali, na sasa mchezaji huyu anapokea milioni 12 kwa mwezi, na fedha hizi milioni 12 zinamfanya Max Nzengeli Mpia kukamata nafasi ya 9 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kupokea mkwanja mrefu katika ligi kuu ya NBC ni Khalidi Aucho the Tank. Huyu ni kiungo wa kukata na shoka kutokea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Uganda. Mchezaji huyu Khalidi Aucho tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza vizuri katika eneo la namba 6, na mchezaji huyu tunaona kwa mwezi anaingiza milioni 15. Fedha hizi Milioni 15 zinamfanya Khalid Aucho kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika ligi kuu ya NBC. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 7 kwa kulipwa vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara ni Faisal Salumu ama Feitoto. Faisali ni mchezaji ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club na timu ya taifa ya Tanzania akitokea visiwani Zanzibar. Mchezaji huyu tunaona Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapokea mkwanja mrefu katika klabu ya soka ya Azam, lakini inamfanya Faisal Salumu kukamata nafasi ya 7 kwa mwezi, anapokea milioni 16.5 na fedha hizi zinamfanya Feitoto kukamata nafasi ya 8 kwa kulipwa vizuri katika wachezaji wanaocheza ligi kuu Tanzania bara. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 6 kwa kulipwa mkwanja mrefu katika ligi kuu Tanzania bara ni beki kitasa Henoki Inonga Baka, wenyewe wamempa jina la Varane, miongoni mwa mabeki ambao wanakaba kwa ustadi wa hali ya juu. Henoki Inonga Baka Varane ni mchezaji kutokea DR Congo. Uhodari wake wa kuzuia, Henoki Inonga Baka Varane ni mchezaji ambaye anasifika sana kwa kupiga tackling, yani kupiga sliding za chini. Mchezaji huyu tunaona kwa mwezi anavuta milioni 18 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 6 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 5 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara husi mwingine ni John Raphael Bocco, team captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu tunaona licha ya kuto kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini heshima yake bado ipo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Captain huyu kutokana na makubwa ambayo ameyafanya katika soka la Kitanzania, hususan katika klabu ya soka ya Simba. Team captain huyu wa timu ya soka ya Simba John Bocco kwa mwezi anavuna milioni 20 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 5 katika orodha ya wachezaji wanaovuta mkwanja mrefu katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 4 kwa kupokea mkwanja mrefu katika ligi kuu ya NBC ni Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza ni mchezaji anayetokea katika nchi ya Burundi akiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa mwezi Sadio Ntibazonkiza anavuta milioni 22, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 4 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Lakini mchezaji anayetufungulia top 3, nafasi ya 3 kwa mchezaji ambaye anapokea mkwanja mrefu ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Burkina Faso. Hapa tukienda kumuongelea Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa ustadi wa hali ya juu kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akicheza katika eneo la kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu tunaona kutokana na uwezo wake ambao anao kwa mwezi anavuna milioni 25, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 3 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu Tanzania bara. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya pili kwa kupokea mkwanja mrefu katika ligi kuu Tanzania bara ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Msumbiji Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye kwa upande mwingine alijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili kubwa la usajili. Mchezaji huyu tunaona kwa mwezi anavuna milioni 28, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika kikosi cha Simba na Yanga Sports Club, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara. Lakini mchezaji anayeongoza kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara ni mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye kwa upande mwingine amefanya makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni mchezaji ambaye katika dirisha kubwa la usajili alitikisa kiberiti na kuweza kuomba uongozi wa klabu ya soka Simba umuongezee masilahi binafsi. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama kwa mwezi anavuna milioni 30 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza na ndiye mchezaji ambaye analipwa vizuri kuliko wachezaji wote katika ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wanaopokea mkwanja mrefu. Kwa upande wako wewe Una kipi cha kuongelea soka letu kwa jinsi ambavyo limeweza kukua, hususan kwa kuwalipa wachezaji vizuri na kuweza kupata nyota za wachezaji wakubwa na mashuhuri hapa duniani? Nenda neno la comment ka comment, wewe ni mshabiki wa timu gani? Kisha usisahau kusubscribe channel hii na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp na wana Simba kindakindaki. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.